Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Jenipha Juma aliyejifungua watoto wanne kwa mpigo ameiomba serikali na Watanzania kumsaidia kuwalea watoto hao kwa kuwa hali yake ya kimaisha haitoweza kuwahudumia watoto hao. Jenipha amesema watoto wake wako salama na hali yake ipo salama, lakini changamoto kubwa ni hali yake ya kimaisha ya kuwalea watoto. Mganga mkuu wa mkoa Dr.
Juma, mkazi wa Kigoma na miaka 23.
Thomas Rutachunzibwa amesema siku hiyo wamepokea kwa furaha watoto hao, ikiwa na benki ya CRDB imewapatia kiasi cha shilingi milioni 20
Nimejifungua watoto wanne hapa Sekou Toure, na hivyo mpaka muda huu watoto wangu wako salama. Naiomba serikali inisaidie,
Ikusaidie nini?
inisaidie kuwalea watoto wangu.
Kuwalea. Sawa, unaishi na mume wako?
Naishi na mume wangu,
Naye anajishughulisha na nini?
yeye ni bodaboda.
Sawa.
kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya chumba cha upasuaji cha wakina mama.
Kwa leo tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, ni siku ya pekee ya baraka. Tumepokea msaada wa CRDB wa milioni 20 kwa ajili ya kuboresha jengo la upasuaji kwa upande wa akina mama, lakini vile vile tukapokea zawadi ya watoto wanne. Ni historia ya pekee. Tunaomba tuendelee kushirikiana na wananchi pamoja na wadau wote ambao wana mapenzi mema ili tuendelee kuboresha hospitali yetu. Mahitaji ni makubwa, akina mama wengi wanakuja kujifungulia hapa, lakini bado tuna changamoto katika eneo la miundombinu ambayo tuna uhakika kama tutaendelea kupata wafadhili na wenye mapenzi mema kama hawa CRDB, mambo yetu yatazidi kuboreka na huduma kwa wananchi itazidi kutolewa kwa ubora unaotakiwa.
Muuguzi kiongozi wodi ya wazazi Tatu Lusesa amesema watoto hao walizaliwa majira ya saa 7 mchana tarehe 9 na wanawahamishia hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya msaada zaidi ikiwa vifaa vyao bado havikidhi mahitaji ya kuwatunza watoto hao.
Ni afisa muuguzi msaidizi na pia ni muuguzi kiongozi wodi ya wazazi. Kwa kweli tunasikia faraja sana, faraja sana kupata hawa watoto wanne, ambapo wawili ndo walikuwa wameonyesha kwenye ultrasound, lakini wale wawili hawakuwa wameonyesha. Na hivyo mkunga alipokuwa anazalisha kashika tumbo akaona watoto wawili wametoka, bado akaona tumbo kubwa, akazalisha wote wametoka kawaida, na sasa wako wanaendelea vizuri. Mmoja yule wa kwanza yuko hana shida, lakini wale watatu tumeweka kwenye oxygen kwa ajili ya kuwasaidia kupumua, na hivyo nafikiri tutafanya utaratibu wa kuweza kuwapeleka Bugando kwa ajili ya msaada zaidi, kwa sababu bado ni wachanga sana, tukiwa na maana kwamba hawajatimiza siku, premature, tunasema premature. Kwa hiyo tunafurahi sana. Mama huyu amejifungua, ujauzito wake ulikuwa umetimiza miezi 9. Miezi 9, lakini kwa kuangalia tumbo halikuwa kubwa kivile.
Kumbe inaweza.